Poa vipi?
Safi, uko vizuri?
Niko fresh alhamdulillah.
Pole na mazoezi ndugu yangu.
Asante sana.
Ilikuwaje mazoezi?
Mazoezi yalikuwa mazuri ukizingatia na hali ya hewa ilivyokuja, mvua ndio imezidi kuwa mazuri.
Ni mazoezi ya kujiandaa kwenda kwenye mchezo wenu wa pili wa kombe la shirikisho kwenye hatua za makundi. Ukitazama mchezo wenu wa kwanza, vipi? Mnaona kuna ugumu kuelekea katika mchezo wa pili, na ukizingatia mnayokwenda kucheza naye mnalingana alama kwenye group lenu?
Mi nadhani mchezo utakuwa mgumu mgumu zaidi kwa sababu tayari na yeye ameshinda, anataka kushinda aongeze alama 3 na sisi tunahitaji kushinda tuongeze alama 3. Mechi ya nyumbani ilikuwa ngumu. Kwanza tulikuwa tuko nyumbani, ukizingatia nyumbani kulikuwa kuna vitu vingi, tulikuwa tuna push lazima tushinde, so mambo kama hayo yanakuwa yanatokea sana.
Pengine baada ya mchezo wa kwanza mwalimu amezungumza kitu gani na nyinyi? Na nyinyi pia wachezaji mmekaa mkaongea kitu gani?
Kabla ya kuanza mi nahisi tunajiandaa kwa sababu ya kombe. Yes, kwa hiyo kila mazoezi yanokuja mwalimu anasema tunahitaji hichi, ili tupate hichi tunahitaji pointi 3, alama 3 ndio kila kitu. Kwa hiyo tunafanya mazoezi, tuna focus kwa sababu ya alama 3.
Sawa. Nataka nikupe zawadi ndugu yangu. Leo nimekuletea zawadi, najua mlifanya vizuri kabisa katika mchezo wenu wa kwanza. Mlikusanya alama 3 kwenye grupu lenu, lazima upate zawadi. Upo tayari?
Niko tayari.
Haya, ingiza mkono chukua kimoja alafu soma niambie umepata kitu gani.
Ambayo ni zawadi.
Zawadi. Utaniambia umepata zawadi gani? Utasoma kwa sauti eh?
Taangalia nyota yangu ipoje.
Soma.
Ngoja kwanza. Ulishawahi kushangilia goli lisilo lako? Okay.
Ukadhani ni wewe umefunga.
Ukadhani ni wewe umefunga. Yaani nishawahi kushangilia goli nikadhani ni la kwangu, nikashangilia? Sijawahi.
Kuna ile situation inatokea, mpo watu wengine unajua labda ile goli la kwangu.
Nishajua Sijawahi, sijawahi, sijawahi.
Haijawahi kutokea. Basi tuchukue ingine mpaka upate zawadi. Ukichukua vitatu kikosa imekula kwako.
Yaani mpaka du.
Tusome kwa sauti.
Ni nafasi ipi ni rahisi kwa
Vuta teba, vuta teba.
kucheza uwanjani?
Nafasi ipi ni rahisi zaidi?
Inside 10, namba 10.
Ni rahisi eh?
Kwangu mimi, yes, ni rahisi.
Yesu wewe, kuna watu wanasema ni ngumu. Hujapata zawadi bado eh? Tumalize na hii moja.
Kwa yani zawadi iache basi. Oh, hamna zawadi huko.
Au mimi nakuchagulia hivyo. Yaani kuna kimoja utakuta kimeandikwa zawadi.
Hamna. Hamna maandishi mengi.
Begi langu mimi lina zawadi. Soma.
Ni tukio gani la kufurahisha ambalo unalikumbuka?
Shabiki aliwahi kulifanya wakati mechi inaendelea.
Yaani tukio
Tukio la kufurahisha ambalo lilishawahi kufanywa na shabiki wakati mechi inaendelea. Aidha kuna neno aliongea likakufurahisha.
Yapo.
Ndio tuambie sasa.
Kaka. Kwa washabiki tu ilikuwa nacheza mechi akaongea nakupenda.
Wewe ulikuwa KMC Simba wapi?
Nilikuwa Simba. Simba.
Alikutaja kabisa wewe nakupenda. Alikuwa hakika wa kiume.
Wa kike.
Ulicheka au ulirespond?
Nilifurahi, nilicheka.
Haujamtafuta baada ya hapo?
Hamna, napenda kucheka kwa hiyo nilicheka.
Bwana Wesu, shukrani sana na niwatakie maandalizi mema.
Hujaweka zawadi.
Umekosa ndugu yangu.
Hujaweka.
Hauna, basi chukua nyingine labda utabahatisha bahati yako ya mwisho.
Hemu iache. Humu hamna zawadi.
Zipo, yani zawadi zipo, ni wewe tu hujakutana na zawadi.
Na kama sio zawadi sijibu swali na naondoka.
Usiwe hivyo.
Mimi sitaki.
Jose, soma hilo swali. Soma hilo swali, soma kwa sauti.
Ukiwa na usingizi na njaa kwa wakati mmoja, utafanya kipi? Wache kipi?
Una usingizi alafu una njaa, unatakiwa kufanya kitu kimoja. Utakula, utalala.
Nitakula, nitaacha usingizi nikale.
Unapenda kula?
Kula muhimu.
Kudimonga. Bwana Wesu, shukrani sana.
Asante sana.